Chini ya video hii tafadhali bonyeza neno subscribe upate taarifa zetu.
Marekani. Habari kutoka nchini Iraq zinasema kwamba nchi ya Marekani imeshambuliwa mara 4 nchini Iraq na Syria. Kambi za nchi ya Marekani zilizo katika nchi ya Iraq na katika nchi ya Syria zimeshambuliwa mara 4 na vikosi vinavyoungwa mkono na Iran. Vituo vinne vimepigwa na makombora na inasemekana kwamba tangu Oktoba 7 mwaka jana mpaka leo hii vikosi vya Marekani katika nchi za Iraq na Syria vimepigwa mara 151. Kutokana na habari zilizotufikia kutoka katika shirika la habari la Fars zinasema kwamba kijiji cha Al-Kadhra ambacho kilikuwa kinahifadhi kituo kimoja cha kijeshi cha Marekani kimepigwa vibaya sana. Kituo hicho kilikuwa katika visima vya mafuta vya Al Omar. Katika kisima hicho cha mafuta ambacho kiko katika mkoa wa Deir Ezzor nchini Syria Mashariki kimepigwa na kombora na ndege zisizokuwa na rubani. Kombora na ndege zisizokuwa na rubani zimepiga kituo hicho cha Kimarekani na kukisababishia madhara makubwa. Kama vile haitoshi, habari tulizopata kutoka Al Mayadeen TV zinasema kwamba kambi ya jeshi ya Marekani iliyo katika eneo la visima vya mafuta la Konoko imeshambuliwa vibaya sana. Kambi hiyo imeshambuliwa na wanajeshi wanaotokea nchini Iraq ambao wanaungwa mkono na Irani. Konoko iko katika nchi ya Syria kaskazini mashariki mwa nchi hiyo, imepigwa kwa roketi lililorushwa moja kwa moja toka nchini Iraq. Kama vile haitoshi, kituo cha jeshi la Marekani kingine kilicho katika kijiji cha Kurba Adinan mkoa wa Al-Hasakaha nchini Syria, kaskazini mwa Syria, ambapo ni kaskazini mashariki katika nchi ya Syria, kimeshambuliwa na ndege isiyokuwa na rubani. Kituo hicho kimeshambuliwa na miundombinu yake imeharibiwa vibaya sana. Baada ya kutoka Syria, nchini Iraq, kambi ya kijeshi ya Marekani ya Ainul Asadi imeshambuliwa vibaya sana na wanamgambo hao wanaoungwa mkono na Iran. Ainul Asadi ambayo iko magharibi mwa Iraq imeshambuliwa na ndege zisizokuwa na rubani. Ndege hizo yasemekana ni ndege zinazotengenezwa na nchi ya Iran. Na huo ndio mwisho wa habari yetu tulionayo sasa hivi, lakini kumbuka kwamba ndio mwanzo wa habari nyingine zitakazofuata baada ya hii. Usikose kufuatilia habari zetu. Asante.